Awali ya yote ni kupenyezea uhondo kidogo. Huyo ni Nukti na mimba ya Ngongoti imeshakuwa kubwa, mapacha is coming, so next episode kuna noga zaidi. Anyway, hili tukio linaloonyesha Fashion kadungwa mbao kwa head ama ubao kwa head, naona kama sio sahihi hivi. Yaani hapa kuna mambo mawili. Kwanza, Fashion yu hai na muda huo huenda ambulance imefika hapo kumpeleka mochwari. Hebu nikupe fact, huenda ukafunguka ubongo zaidi. Ukitazama kwa makini, kuna namna kama mkono wa kushoto wa Fashion umezuia ubao ambao umetoka kwa Roy baada ya kurushwa na mkono wake, si ndio? Na ndio maana nasema hivi, huenda akawa mzima na kisi zito ambalo limeambatana mahaba mdundiko likawa limetembea kwa upande wa mdomo wa Roy. Ni patamu hapo we, sitaki uwazi vya ajabu, shindwa pepo. Pili, kama kweli ubao huo umekita kwa head ya Fashion, basi tutegemee Fashion kukutwa na ngeo moja matata au akawa akapoteza maisha, tukachape kande tupite hivi. Na kama kweli atakuwa amekufa, basi Mama Karobo atakumbwa na kesi kubwa ya mauaji na kutupwa jela, huku mipango ya Kendi ikikwama kwa sababu msukaji wa njama kaenda jela. Kwa mantiki hiyo, basi itakuwa ni dalili ya kuwa series inaisha. Ila kama Fashion kadaka mbao hiyo, basi hakuna mkate mgumu mbele ya chai, lazima Roy akakubali kurudiana na Fashion kisha kuanza kusuka upya ama kupanga upya kikosi cha kumtesa Baba Karobo, ikiwemo Kendi kuhusika. Na kwa tafsiri hiyo, maana yake series inasonga mbele. Japo naomba nikukumbushe jambo la muhimu. Unakumbuka siku ya kwanza Baba Karobo kwenda kwa Rahasa kisha kuwashukuru? Haitoshi akadai mbona Rahasa na mkewe hawana mtoto? Wakasema Mungu atatenda. Na mimi nikakupatia fact kuwa huenda kuna changamoto katika hili, yani ndoa ya Rahasa na mke wake, huenda kuna mmoja kati yao ni mgumba. Na kwa nini nimerifaa hii concept? Ni kutokana na namna mkewe anaenda kupata mchepuko, na hapa ndipo kutatokea kwa lile jibu letu kuwa ni nani mwenye tatizo kati ya Rahasa au mke wake Nasra. Hapo inaonekana mkewe tamaa ndiyo tatizo ambalo linampeleka mputa mputa. Sasa sijajua anataka kumwacha Rahasa akiwa anafanya biashara peke yake au atarubuniwa na huyu msela kisha kuondoka na mtaji wote wa Rahasa ambao walikuwa wameupata kutoka kwa Baba Karobo. Da, mambo ni mazito kwa kweli. But kwa namna Rahasa akamstua mkewe kwamba kuna jambo nimejuzwa na Feti. Anyway, tuache hayo, nitakujuza nyumbani, si ndio? Basi huenda jambo likawa limeingiwa na mchanga, kwa sababu hofu na mashaka ambayo Nasra atakuwa nayo yatakuwa njia ya kugoma kukubali ama kumkubalia huyu msela juu ya jibu ambalo ameliomba. Ila kwa tamaa za Nasra hapa lazima aseme tu na mimba i tayari kuingia tumboni hivi karibuni. But nimewaza kitu. Omari kaambiwa one day atafika home kwa Karobo. Je, baba yake na Karobo hawezi kumsaidia Omari kwa kumpeleka shule kwa kuwa hapo awali alimpatia msaada wa matunda kipindi anaumwa? Hili liweke akilini, ila usilipatie mtazamo mzito, huenda ikawa ni additional thinking. But nadhani kwenye analytical review iliyopita nilikujuza kuhusu Baba Karobo kumweleza Zuriat kuhusu Kendi na kila kitu kipo sawa, perfect. Ila kwa kuwa hatujayaona mazungumzo kati ya Baba Karobo na mkewe punde walipokubaliana kwamba wataongea nyumbani, basi inaonekana kila kitu kipo sawa. And tatizo litokee pale ambapo Kendi ataendelea kumchanganya Baba Karobo. Hapo tu ni pazito na Zuliat ashuhudie tena mauzauza yale yale ambayo awali yalimtia mashaka. Nina hakika nyie si mnamuona Zuliat akiwa mfupi, ngoja akipandwa na hasira atakuwa mrefu kama ngongoti, vita itapigana. Japo unapaswa kuzingatia jambo lifuatalo. Rahasa nina hakika lazima atarejea kwa Feti ili kumuuliza kwa kina, je, kunani, mbona tuliishia njia panda kujuzana taarifa za muda ule? Na haitoshi, huyu mke wa Rahasa lazima atafunga safari ili kumjia Feti, hatimaye kumshushua patamu hapo, sijui itakuwaje. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review wa bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unafuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo na hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timoth nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuchape kazi. Sijapenda usaliti ambao Nasra anataka kuufanya kwa mume wake, japo ni kitu gani ambacho Nasra anakosa? Kama home anaishi pazuri, wanalala pamoja na tena usiku wanakumbatiana. Je, kulikoni? Au kupanda ndege ndiko kunakomchanganya Nasra? Hebu wanawake mtujuze hili la Nasra lipoje, ili na mimi binti yangu nianze kumfunda mapema. Karobo masomo yanakwenda safi na ndoto lazima zije kutimia siku moja. Baba achekelee akainue vijino huku anaendesha gari lake. Ila hapa kwa Roy ni patamu sana kwa sababu kina mramba na anajifanya eti ampendi Fasheni. We tunayejua hiyo itafika mpaka Bongo Star Search. Tusubiri yafuatayo. Moja, Kibanio kuzungumza na Zuliat kuhusu ugomvi wao na Nukti if possible. Pili, Nukti na Zuliat kuwa marafiki wa kusaidiana. Tatu, mipango mizito kati ya Kendi, Roy na Fasheni. Na nne, mimba ya Jitu Ngongoti tayari imeshakuwa kwenye tumbo la Nukti na tutegemea watoto wawili mapacha, sijui ni wa kike ama ni wa kiume. Issue ipo kwenye kupata mpenzi wa kuolewa naye au mpenzi wa kumuoa, moja kati ya mapacha ambaye atakuwa kulwa. Finally, wewe umeliona vipi tukio la Roy na Fashion? Je, ubao umetua kwa head ya Fashion au umedakwa? Drop comment yako, wanafamilia wa Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, haisomeki, inakuwa ni ngumu mtu kuweza kulike. Like vipi ingawa hajui ambacho umekiandika? Umeandika madorongo, inakuwa sio vizuri. So just andika vizuri, kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu ukiandika comment ambayo haisomeki, basi maadili ya Kibox Media Family yanaruhusu kuifuta comment hiyo. Tukimalizia maoni ya mashabiki kuhusu series hii kuisha, basi nitoe jibu kwamba comments na maoni yenu yamefikishwa mahali husika. Kilichobaki ni benchi la ufundi kuamua ni wapi wamalizie, kisha tufungue kurasa mpya wa series. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Bye.